Hii ni meza ya magazeti. Uchambuzi magazetini ndani ya Manara TV.
Mtazamaji wa Manara TV, ikiwa leo ni Jumanne ya tarehe 14, meza magazeti tumeamka salama kabisa. Jina langu ni Betha Mswaga, Kigoli mlimbwende wa Manara TV. Niko na Pablo Yusuf. Mbona umecheka?
Hivyo ulivyojipakulia minyama kwamba mlimbwende Kigolo Manara TV.
Kwanza nani kamwita yeye mlimbwende?
Mlimbwende. Unajua sawa mlimbwende?
Mimi ni mlimbwende wa Manara TV.
Nani kakwambia?
Ni 7 mzee wa Zengwe.
Alafu sisi wanaume ndio tunajua huyu mlimbwende au huyu kikaragosi.
Ni mlimbwende huyu sio.
Mwenye dhamana G7 ndo kanipa hilo jina. Abdullah Mshindo Mkenge, umeamkaje?
Mimi niko fresh.
Kabisa?
Niko fresh, lakini changamoto tuiseme kweli, usafiri.
Okay.
Usafiri eh?
Mimi nisemee usafiri kwa maana mvua kunyesha. Mimi nasema hii ipo kabla mvua, lakini naomba leo niweke wazi. Kiukweli bwana, mabasi ya mwendokasi ni changamoto.
Sio mwendo kasi tu Mkenge, sema usafiri mpaka kwenye madaladala.
Na daladala. Mimi kiukweli sana sana sipandi daladala, niongee tu kweli.
Unapanda mwendo kasi.
Mimi napanda sana sana Bolt na mwendokasi. Kiukweli mwendokasi bwana ni tatizo.
Tatizo.
Unakata tiketi labda saa 12 kamili, unakaa kituoni karibia hata lisaa zima.
Mm.
Sio, umeelewa?
Mm.
Ndipo unakuja kupata usafiri. Yaani kwa eneo ninalokaa mimi Kinondoni, mabasi ya kutoka Morocco kuja Posta yanahesabika. Lakini mabasi ya kutoka Morocco kwenda Kimara ni tele kwa tele. Sasa unajiuliza hii ni kitu gani yani?
Ni changamoto kweli kweli Mkenge. Basi kwenye meza ya magazeti na magazeti matano, gazeti Mwananchi, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti Mwanasport pamoja na gazeti la Sport Extra.
Mm.
Kwa kwanza na gazeti Mwananchi nasema mfupa mgumu mafuriko Jangwani.
Mm.
Licha ya ahadi za mara kwa mara serikali imedhibiti eneo hilo, lakini kila nyakati za mvua mambo ni yale yale. Bashungwa aeleza sababu ujenzi
Nani?
Mm. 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 Wewe.
Bashungwa kumradhi, aeleza sababu ujenzi wa daraja juu kusuasua.
Wewe. Eh. Fungiwa shehe.
Mchengerwa awashukia vigogo TAMISEMI Arusha hali tete, mafuriko yaikuwa yakiua watano wa kuharibu miundombinu ya barabara.
Hebu tuweke nukta hapo Jangwani.
Mm.
Mimi bwana sijui.
Mm.
Miongoni mwa maeneo ambayo kwangu mimi yalikuwa ni hatarishi tangu mimi nakuwa, usiende kucheza Jangwani, unajua.
Mm.
Palikuwa ni hapo Jangwani. Lakini katika hali ya kustajabisha, Jangwani pakageuzwa kuwa headquarter ya mwendokasi.
Jangwani pale.
Jangwani hapo.
Mm.
Sehemu ambayo kuna muda serikali wanatoa hela kuwafukuza watu pale, sio kuwafukuza, kuwafukuza sio lugha nzuri.
Mm. Mm. Mm.
Kuwatoa watu pale, kuwapeleka katika maeneo mengine na kwa kuwalipa, kwa sababu haikuwa ni sehemu salama.
Mm.
Zikitokea mvua kama hizi zinazalisha mafuriko na athari zinakuwa kubwa. Lakini ni serikali yao wao wakaenda kuweka headquarter ya mwendokasi pale.
Ndio.
Sijui unanielewa, lakini
Tunakuelewa.
unajua kuna vitu vingine kama vinachekesha hivi.
Mm.
Ukiipima katika akili ya kawaida ni kama haipo.
Mm.
Sasa leo hii ni kama serikali haijawa na majibu pale Jangwani. Sijui toa tope. Maana nimeona jana nasoma sijui kwa sababu maji yamejaa kiasi ambacho hayana pa kupita, yametokezea barabarani. Yakishatokezea barabarani ndo athari ya usafiri inakuwa changamoto.
Changamoto.
Mm.
Kwa hiyo kinachotakiwa, nimeona jana waziri anasema watu watoe tope chini kule
Alimwagiza mkurugenzi wa TANROADS ambaye ni mpya hata wiki tatu hana.
TANROADS wa wiki tatu hana.
Wakamwambia tunakupima kwa sababu hata mwezi huna. Ili zoezi.
Na nimepita nimeona amejitahidi pale juu matope hamna.
Hamna matope.
Chini sasa kule ndo sijajua.
Mm.
Kwa hiyo tukisema ukweli Jangwani ni changamoto.
Changamoto ya.
Yaani Jangwani ni changamoto ambayo kama inafaa.
Mm.
Nimesoma jana kuna taarifa tuliripoti kwamba tuweke njia ya juu. Kama tukipanda daraja kama lile la Mfugale, pale wapi mataa ya wapi ya makutano ya Mandela Road, Pia tukipata daraja lingine kama la pale Ubungo, Kijazi, kitakuwa ni kitu kizuri.
Kama zile flyover zile. Mm. Mm. Mm.
Lakini tukisema hali endelee kwa hivi, kila mvua itakaonyesha pale Jangwani haitamwacha mtu salama.
Sawa.
Sawa, kwa habari hiyo niweke nukta. Anasema Majaliwa, taasisi zilipe madeni ya vyombo vya habari.
Kuna taasisi zinadaiwa eh?
Yani
Hebu rudia tena, kuna taasisi
Zinadaiwa? Yaani kwa maana
nini wewe?
maana yake ni kwamba Majaliwa taka taasisi zilipe.
Majaliwa taratibu. Majaliwa, taasisi zilipe madeni ya vyombo vya habari.
Huyu anauliza kuna taasisi zinadaiwa.
Maana yake taasisi, kuna taasisi zinadaiwa na vyombo vya habari. Hapo kuna masuala ya kufikiria. Au? Yaani maana sikia.
Wewe mtoto, wewe mtoto.
Tabulele.
Wewe mtoto.
Okay.
Wewe unakutupeleka wapi kwani?
Eh?
Nimeelewa.
Au nikusomee nukuu kidogo?
Hebu rudia tena habari.
Mpe nukuu kidogo.
Nimpe nukuu, anasema Dar es Salaam, kwa mara nyingine Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza wizara na taasisi za serikali zinazodaiwa na vyombo vya habari nchini zilipe.
Ishia hapo hapo tumekuelewa. Sasa hapo nimeelewa kwa maana yake kuna taasisi na wizara kutoka serikalini zinadaiwa na vyombo vya habari. Mimi nafikiri ni hususan kwenye, unajua kuna baadhi ya taasisi hapa nimekuelewa.
Umeelewa lakini?
Yaani maana yake vyombo vya habari vinadai taasisi za nani?
Za serikali.
Yaani taasisi ambazo sio za kiserikali na za serikali. Kwa maana unajua watu wafahamu kwamba chombo chochote cha habari kiende lazima mzunguko wa pesa lazima uwepo.
Uwepo.
Na kuna baadhi hivi unafahamu kwamba kuna baadhi ya taasisi huwa zinakopwa, kwa mfano matangazo yale unakuta labda wizara fulani tuna
Hebu eka wigo mpana, tupe wigo.
Mimi ujue nakutazama kwa makini.
Mtu unajua unavyosema wizara, sijui vyombo vya habari, mtu
Unajua, ngoja nikwambie kitu.
Sikilize.
Ndio maana mimi anavyozungumza Bwana Yusufu, ndio maana nimeweka mkono wangu hapa kwenye tama.
anakuwa haelewi. Hebu tanua wigo.
Namsikiza kwa makini, yeye niambie mdogo wangu.
Hebu nipe nafasi basi nizungumze.
Ehe. Umepata.
Yaani the point ni kwamba story sijaisoma mpaka mwisho, lakini unaelewa kwamba kuna baadhi ya vyombo vya habari ambavyo haviwezi kulani bila matangazo.
Kuna baadhi.
Nadhani sio baadhi, ni vyote.
Vyote.
Ndio maana nauliza kuna baadhi.
Of course kuna vingine ambavyo havifanyi kazi na taasisi za kiserikali zenyewe zinategemea labda matangazo kutoka sekta binafsi. Maana yangu ni kwamba kuna vyombo vya habari ambavyo vinazidai taasisi na ni pesa nyingi sana ambazo pengine huwa wanaingia makubaliano ya mwaka, bana sisi tunataka tutafanya promotion labda ya utalii sehemu fulani fulani, lakini hii tutakulipa kiasi fulani, lakini tutakuwa tunakulipa kwa awamu.
Ehe.
Kwa hiyo wamekuwa wakilimbikiza, lakini sasa hivi inafika tu chombo cha habari, ukisikia chombo cha habari kimekufa ama hakisikiki tena, ni madeni hayo.
Na uweke sawa hapa, ni vyombo vya habari, sio wanahabari.
Ni vyombo vya habari. Ni vyombo vya wanahabari. Lakini na hiyo inapelekea, unajua, sikiliza pesa. Kwa sababu vyombo vya habari vinapokuwa vinadai taasisi za kiserikali, vyenyewe vinatoa wapi mshahara vya kuwalipa wafanyakazi kama wanadai madeni? Kwa mwisho wa siku unasikia kwamba watu walipo sehemu fulani wanakimbia. Changamoto hizo. Kwa waziri Majaliwa yuko sawa. Mbona unifikia kwa makini sio?
Umeelewa Mkenge?
Umenielewa lakini au bado?
Mimi namuona dogo dogo kama anaruka kama biski kangoni tu. Tatari tatari, mara anaingia mara anatoka.
Hebu sawa, tupe wewe.
Eh bwana, ngoja tuwekane sawa. Vyombo vingi vya habari vina changamoto ya malipo. Sio, unaelewa? Inawezekana wewe kwa muda wako labda unaingia kwenye tasnia ukawa labda kuna vitu vingi huvijui.
Yeah.
Vingi huvijui. Na ndio maana unazungumza yani kama unadema hivi, unaingia, unaingia, unatoka, unaingia, unatoka.
Anaruka ruka.
Sio, umeelewa? Lakini ukweli vyombo vingi vya habari havilipi. Of course hatuwezi kumention vyombo ambavyo mimi navijua vinavyolipa, labda kama tarehe 24, tarehe 20 hiyo.
Yeah.
Lakini vyombo vingi na hata vyombo vingi leo hivi vina struggle na vingine baadhi yao vimekufa ni kutokana na kuweza kujiendesha, imekuwa ni changamoto.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwangu mimi Waziri Mkuu Majaliwa kutoka public na kusema labda wanaodaiwa na vyombo vya habari wawalipe, kwa sababu wakishawalipa wale ndio nyinyi kina Pablo mnalipwa. Ikiwa vyombo haviwezi kulipwa kule, wewe utakuja kuletwa maneno, na ukishaletwa maneno mara mbili, mara tatu, mara nne, unaambiwa chui anapenda maji lakini
Nakula mtaa.
Lakini sio ya moto.
sio ya moto. Unapangusa makalio, unakula mtaa.
Unakula mtaa. Na niliwahi kumsikia mwandishi wa habari mmoja, yeye alisema wanahabari, hebu tuthaminiwe, mvua yetu, jua letu, Misukosuko yetu.
Shida nyingine waandishi wa habari, mimi napenda kitu kimoja. Waandishi wa habari ndio watu ambao vinara wa kwenda kuripoti matatizo ya watu.
Tunaita ni sehemu kama ni sehemu ya pili ya mshahara wangu.
Sio umeelewa? Unatoka hapo uende bwana, hao wamewadhulumu sijui pesa zao wafanya biashara.
Wafanya biashara.
Wakati wewe umeshadhulumiwa tayari.
Kaka umelipwa unauliza.
Lakini cha kuongezea hapo hapo
Sio umeelewa? Hapo hapo umekopwa.
jaokota.
Lakini wewe ndio bingwa kwenda kushikilia stori za watu.
Ndio bingwa. Kinara.
Tunasema idha arakta an tadhkura huyuba ghairika, unapotaka kutaja aibu ya mwenzio, faskula huyuba nafsika, kumbuka aibu yako shehe.
Mhm. Kumbuka
Kwa hiyo tutakwenda kuripoti matukio ya watu, lakini ngombe sisi tukae pembeni, kaka umelipwa.
eh, umelipwa umekopwa?
Maka sio kusema aibu za watu tu, kumbe huku nyuma.
Lakini hapo,
Umekopwa.
lakini unajua Mkenge kwamba nanili vyombo vya habari vinatarajiwa kuwa na bodi hivi karibuni, yani inatakiwa kuwepo na bodi.
Mhm.
Unanielewa?
Ujue sasa naomba kitu.
Yani
Ujue kwa muda wako wewe kwenye mambo ya tasnia,
Mhm.
yaani wewe kama mtoto ndio upo kwenye nini tunasema kwenye beseni, unajua mtoto akiwa kwenye beseni anapiga bra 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 bra.
Te te.
Unajua bra bra bra, huyu ndo huyu. Bado utakuwa utaanza kutambaa, utashika ukuta, utaona vitu vingi.
Eh, utashika ukuta mpaka uje usimame miguu miwili.
Mpaka nisimame.
Share hivyo vitu unavyoniambia sio kuhusu bodi, mimi nimevisikia muda mrefu.
Huyu ndo maana anaitwa mkunga.
Kwa hiyo ni
Kwa sababu kwa mimi hii umeona hii mambo ya uandishi wa habari, mimi sijakutana nayo nje.
Eh. Mhm.
Hii mimi nimekutana nayo ndani kwetu. Babu yangu mimi Mshindo Mkeyenge.
Mkenge.
Mkenge.
Sio umeelewa? Mimi kazi sijakurupuka kaka.
Kwa maana yake ni kwamba mambo ya bodi ya sijui yameanzia kwa Mshindo Mkenge.
Sio kwa Mshindo Mkeyenge.
Sio kwa Mshindo.
Hii vitu mimi nimeanza kuvisikia zamani.
Yaani maana yake sijui kwa enzi zao, maana yake sijui tutakuwa na bodi nini, sijui TEC ya walini.
Yaani muda mrefu. Yaani ni muda mrefu, sio kwa kina Mshindo Mkenge.
Yaani hiyo ni nakshi.
Mm.
Okay.
Hiyo ni nakshi. Tuendelee Befa.
Niweke nukta kwenye gazeti la Mwananchi, nikamate gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii linasema athari mafuriko, timu ya mawaziri ya tinga Jangwani.
Jana hiyo.
Yaani tunasema na bado.
Jana hiyo na bado. Habari nyingine nasema Makonda aamuru gari lake la msafara kubeba mwili uliokwama kuzikwa.
Huyo ndio kiongozi.
Ukurasa wa 3.
Huyo ndio kiongozi.
Mm.
Ujue kiongozi sio unakaa kwenye kiti cha kuzunguka kama hivi, sio unazunguka,
Muda wote tunazunguka tu.
Mm.
unapigwa na AC.
Mm.
Huyo sio kiongozi.
Ndiyo mkenge.
Kiongozi ni yule ambaye anayetoka ofisini labda anakwenda kutazama matatizo ya watu, unaguswa na matatizo ya watu. Ndio kama hivi. Gari ambayo wanategemea labda litakuwa ndo wamejaa makamanda pale manini wamelizunguka. Sio unajua tena ujue ukitazama misafara ya viongozi inakuwa na mikwala, maana muda mwingine gari haijasimama, mtu kashafungua mlango kama ananing'inia hivi.
Mm.
Sio umeelewa?
Eh.
Ananing'inia yani unaweza kuona kwani kuna kitu gani hapa?
Mm.
Wameshuka pale miwani mikubwa tinted hair.
Sikia napangusa tu.
Sio umeelewa? Lakini unakuta vitu vyote watu wameweka pembeni. Amesema kuwa hii ndo gari yangu, lakini weka pembeni, upakizwe mwili uende kuzikwa.
Na mimi nafikiri
Kwa kwangu mimi bwana Paul Makonda, kwangu mimi kafanya kitu kizuri.
Unampongeza na
mimi nafikiri hapo Makonda anajaribu, unajua kama umefuatilia ziara zake toka aanze kanda ya Ziwa, una kwa kuongezea
Sema kwa kuongezea. Sasa hivi amekuwa mbunifu kweli. Naye kama maana unajua nikimtazama katika ziara yake
hata ingia na ngamia.
ndio nakumbuka ndugu zangu Kendriki na Amosi
Amosi.
Amosi.
wakienda kwenye show yao, wasanii wanavyoingia. Kuna msanii mwingine siku labda siku anaingia kaingia na kuku.
Ingia na panga.
Kuna msanii mwingine amekuwa mbunifu wa kuja vitu na vitu
Ingia
Mbunifu.
tofauti tofauti. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Mm.
na anajaribu kuishi yale maisha, yani anajaribu kuishi yale maisha ambayo yani yale ambayo ni ya kihalisia Tanzania, kuona kwamba hawa tunapitia changamoto wanajisikia vipi.
Ni kweli, ni kweli.
Na jana alimchangia mtu, naongeza ya mwisho, jana alifika nadhani maeneo ya Nyamswa, akakuta mama mmoja akaibiwa ng'ombe 10 na gunia la mchele.
Ni kweli. Mm.
Kilichofanyika nini? Akamchangia ng'ombe 4, akapiga harambee pale, akachangia tena, yani jumla akachangia karibia ng'ombe 15. Akapewa na pesa. Maisha.
Na kwa faida ya mtazamaji, habari picha hilo gari ni hili hapa. Kwa habari hiyo niweke kando, Nipashe Mwanga wa Jamii nikamate kipiko mkenge.
Sema Betha, kuna kitu kama umekipita hapo kwenye Mwananchi.
Itazame hiyo picha vizuri kwenye guta katikati hapo.
Hii ya mafuriko. Hii hapa habari picha.
Kuna mwamba anapiga selfie hapo.
Bwana, kweli bwana. Mtazamaji watu wanapiga selfie kwenye majanga.
Nchi ngumu sana.
Nchi ngumu kweli.
Lakini wengine wanakesha kutoa maji ndani, wengine
Basi mwingine anapiga selfie. Sasa anaenda kuitumia kwa manufaa ipi?
matumizi ni mengi.
Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika linasema Samia ataka usanifu upya daraja la Jangwani.
No.
Pale Jangwani pale kuna jengo upya.
Hilo ni janga. Hilo ni janga. Janga hilo.
Unajua jana wale mawaziri walipotembelea pale walisema kwamba msanifu aliyefanya kazi alitupiga.
Na nimeona hapa anasema ateua,
Msanifu kutoka nje kutoka ndani.
Wale mara nyingi zetu ni wanapenda wasanifu wa nje wale.
na hii anasema hivi ateua mwenyekiti, makamu mwenyekiti bodi TCRA.
Msanifu wa nje. Subiri. Ngoja tuende naye pole pole. Msanifu kutoka nje ambaye yeye ndo
Yeye ni mkandarasi, yeye ni tuseme ni engineer.
anachagua location. Okay, ambaye anachagua location au anachaguliwa location.
Maana unajua unapopewa location kama na Jangwani, unapopewa ujenge daraja, sawa. Cha kwanza ambacho unatakiwa kudhibiti ni kuhakikisha kwamba hata maji yaje vipi haiwezi kupita darajani pale. Ndio maana wanasema hivi, wakati wanasanifu ile daraja la pale, msanifu
Okay, yeye anajua hizo changamoto.
anajua changamoto kwa maana kwamba vipi yani.
Mimi nimekuja msanifu. Ndio nimekuja bwana, tujenge barabara hapa. Kuna vitu wakati mimi navifikiria kwenye usanifu wangu, wewe unapaswa kuja kutanua kichwa changu, unakitanua kichwa changu. E bwana, hapo ukiwa unajenga, lakini miongoni mwa changamoto ambazo sisi tunakutana nazo, mvua ikinyesha hapa panakuwa na athari ambazo hapapitiki. Kwa hiyo mimi najua sasa na au nitawashauri kwa hiki ambacho nilikuwa nimekiplani kuja kukijenga hapa kiwezekani. Kinachowezekana hapa kwa hiko mlichoniambia ni hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa sababu mimi nikija, kwa mfano kama nakutolea mfano ile dikota ya mwendokasi pale, mimi nakuja msanifu kutoka nje, mimi sijui kama ile eneo labda lina matatizo.
Alafu umekuja wakati wa kiangazi.
Sio maneno, nimekuja wakati wa kiangazi. Sio maneno. Nitakachokifanya mimi nitafanya kile ambacho nyinyi mmeniagiza.
Nimekuagiza.
Lakini sisi ndo tulipaswa kumsaidia yule. Yule sasa amekuja msanifu. Anaposema vitu vyake na sisi tunapaswa kumwambia vitu vyetu. E bwana, hapa kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Katika hiki unachotaka kukifanya kiwezekani. Hebu changanua, unaonaje?
Sawa sawa.
Kwa hiyo msanifu anakuja pale. Lakini kama msanifu labda ndo wa ndani hapa, naye ni sehemu ya matatizo. Kwa sababu nani ambaye hajawahi kupita jangwani? Kila mmoja anapita jangwani katika nyakati zote, nyakati za kiangazi, nyakati za masika. Kwa hiyo tunajua kinachoendelea.
Sawa sawa Mkeyenge. Anasema sekta ya habari yazidi kuimarika, Majaliwa ataka vyombo vilipwe madeni, aagiza udhibiti kubeti. Habari hiyo ni ukurasa wa pili.
Agiza
Udhibiti kubeti.
Kubeti.
kubeti kubeti.
Kubeti, kubeti.
Kubeti kubeti.
Agiza udhibiti kubeti. Sasa mimi sijui agiza udhibiti kubeti na wakati sawa sikatai.
Nadhani taarifa zaidi watafute gazeti.
Lakini leo kwenye kubeti kuna hivi umeona hizi gaming board, watu ambao wanachezesha mchezo wa kubahatisha.
Mchezo wa kubahatisha.
Kuna vibali maalum wanavyopewa.
Mimi nafikiri Mkeyenge, kubeti sio kwa maana ya hizo game unazozisemea. Nafikiri hawa hizi taasisi ambazo zinadaiwa ziache kubeti.
Ziache kubeti.
Yaani kwa maana siku fulani nitamaliza tu hilo jambo. Yaani kama wewe ina maana wewe
Mlimbwende huyo.
Kwani subiri, hiyo story haiko mbali.
deni letu una beti yani. Ukurasa wa pili
Ukurasa wa pili.
anasema Wizara ya Habari na Mawasiliano Teknolojia inajivunia utulivu katika sekta ya habari nchini. Naibu waziri wa wizara hiyo Kundo Mathew alisema hayo mjini Lindi jana alipozungumza kwenye mkutano wa 7 wa mwaka.
Tafuta paragrafu ya waziri mkuu.
Waziri Mkuu. Waziri Mkuu.
Wewe endelea na michezo. Endelea kwenye michezo, mimi ngoja nitafute.
Ngoja. Huyu ni Abdullah Mkeyenge ananongwa. Tuhamie kwenye upande wa michezo na burudani. Sasa kwenye gazeti la Mwanaspoti Pablo Yusufu linasema hivi.
Nipo kuchambua wakati huo anatafuta kubeti kule.
Sasa linasema hivi. Pacome, Pacome, subirini surprise inakuja.
Pacome mwenye bridge yule.
Yaani subirini surprise inakuja.
Surprise gani tena? What is it?
Pacome huyo mzee wa mabrichi. Habari nyingine nasema S7 apiga simu Simba, Mo atua da mastaa wataja mambo matatu. Abdullah Mkeyenge, Simba imepamba moto.
Achana mambo ya kubeti kwanza. Njoo.
Nani kapiga simu Simba?
Mo atua
Alipiga simu nani?
7.
7 huyu.
Hey! D7 mzee wa
Mzee
Mungu atusaidie sana.
Zengo huyo.
Ulisi ni 7 ya 7.
Anaitwa nani huyo?
7.
S7.
Kwani ndo Dodoma mnavyotamka hivi?
Kwetu Singida bwana, vipi?
Singida Dodoma ni haki na huko tu. Kwa hiyo inatamkwaje?
S7. Ehe.
Walete.
Siveni apiga simu Simba.
Sven ndio. Ulisikia ni 7 yo.
Mwapokea.
Huyu ni Siveni dada.
Ndio, kwani nimesemaje Mkenge?
Sema 7.
Huyu ndo kasema 7 ujue.
Ah?
Subiri, kwani mwenyekiti nani?
Wewe, mwenyekiti nani?
Subiri.
Mwenyekiti nani?
Shika gazeti tupe habari.
Siveni.
7.
Aha.
Wewe. Ni 7. Sio huyo amesema 7 huyu.
Bila shaka umeamini Mkenge.
Huyu kasema 7. Hii hapana. Hii chukua bana. Huyo.
Bila shaka umeelewa mkunga.
Pazito.
Tuambie Mkenge.
7 nani tena jamani?
Sven van der Broek aliwahi kupita Simba. Aliwahi kupita Simba na akaiacha timu imefuzu kwenye hatua ya makundi.
Aliwahi kupita yani kwa maana kwamba kama kocha au mcheza okay.
Aliwahi kufundisha Simba kama kocha. Urejeo wake ni miongoni mwa watu ambao wanatajwa kurejea Simba, na majina yako mengi, na kinachoniwekea ukakasi ni alivyoondoka hapa.
Sawa.
Haina haja kuondoka vizuri kwa sababu aliondoka, lakini pia nyuma akiacha ujumbe juu ya mpira wetu, sijui na vitu tofauti tofauti. Sasa sijui kama kapiga simu kweli ambayo ameona kitu yani kimebadilika leo mpaka atamani tena kurudi katika mpira wetu. Yeah.
Sawa.
Basi habari nyingine nasema Stars mguu sawa Niger. Namuona hapa
Nani? Mbona tuonyeshia tu?
Msuva.
Simon.
Mkenge, nimeona jana kuna baadhi ya wachezaji wametua katika ardhi ya Tanzania.
Ndiyo. Alikuwa ni Haji Mnoga, Simoni Epigodi Msuva, Beni bwa mdogo aitwa Beni Strake. Na nikaona na golikipa wetu mpya aitwa, ana jina ya Kigana, Kwasi. Wametua kwenye kambi ya timu taifa na inaongeza morali kwa sababu kuwaona kina Sospeter Bajana, kuwaona kina Manyama Edward, kuona kina Dickson Job, Dennis Kibu, lakini kina Mshe, lakini pia wanaonge
Kina Msheri. Mbona umeenda afu umerudi nyuma?
hujamtaja Manula,
Manula yupo pia.
hujamtaja Beno, hujamtaja Metacha.
Yupo. Wote wapo.
Wewe mwana kipa.
Haujamtaja Baka.
Mtoto wewe.
Tuendelee.
Nakuelewa. Kwa hiyo kuna hawa wa kimataifa moja wameingia, wanaenda kuungana na hao wakina Msheri, Abu Twalibu.
Msheri.
Jina lake la kati nani? Abu Twalibu nani Msheri?
Hebu mwache basi. Tuendelee kwanza.
Kwa ni hiyo ni wachezaji kutoka nje, jambo jana wameingia na tunategemea kuwapokea wengine.
Ndio Mkenge.
Tunategemea kumpokea kapteni Mbwana Samatta Popa. Tunategemea kumpokea na Himid Mao, ni miongoni mwa walioitwa. Kwa hiyo tutaendelea kuwapokea. Hii ndio sasa, hii ndio ladha timu taifa.
Hivi wale wakina Kevin John, kina Novatus pia wapo katika hii kikosi?
Kelvin hayupo, Novatus ndio yupo. Kwa hiyo pia tutarajie kumpokea.
Novatus yupo. Sawa, Novatus.
Wakaungane na kina Abu Twalibu.
Mkenge.
Nitakuwepo kwenye kumpokea. Habari nyingine, gazeti la Sport Extra limeandika nasema ujanja wa Baleke Simba upo hapa. Winga AC Vita mlangoni Yanga, bosi amwanika kocha mpya Simba. Ana sifa kuu mbili, atua na vifaa vipya, mastaa warudi mzigoni. Ishu ya Adel Zrane ipo hivi.
Vipi?
Ishu ya Desrane nadhani anakaribia kurudi katika nafasi yake ambayo ilimleta Simba kama kocha golikipa. Nilimsikia jana Ahmed kwenye kituo kimoja cha habari akisema ndani ya wiki hii watatangaza kocha mpya Simba.
Mpya.
Kwa kama anaenda kuja anatangaza kocha mpya Simba automatically. Adesrane alikuja Simba kama kocha magolikipa. Kwa hiyo atarudi katika nafasi yake, na Simba jana amerudi katika mazoezi.
Nafasi yake.
Basi mimi niweke nukta hapo kwenye upande wa magazeti. Tulikuwa na magazeti matano: gazeti Mwananchi, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Habari Leo, gwiji la
Bwana, habari sijaiona habari ya kubeti humu.
Tutatafutia baadaye.
habari Tanzania, gazeti Sport Extra pamoja na gazeti la Mwana Sport. Tunao wadhamini Abdullah Mkenge.
Clear, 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 clear.
Aha.
Optics. Family shine.
Shine.
Alafu bila ya kuwasahau GS.
GSM. Kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki meza ya magazeti, niseme asubuhi njema.